الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Leo tunaondokea al-babu al-khamis, mlango wa tano, fil i'tikaf, kuhusiana na itikafu. Neno itikafu neno la Kiarabu, na sisi Waswahili tumelinukuu hivyo hivyo, niko itikafu au nitakaa itikafu. Itikafu, al-i'tikaf, mlango unahusiana na itikafu. Wa fihi iddatu masail, na ndani ya mlango huu kuna masala tofauti yatakayozungumzwa katika mlango huu. Almas'alatu alula, masala ya mwanzo, taarifu al-i'tikafi wa hukmu, maana ya itikafu na hukumu ya itikafu katika sheria ya Kiislamu. Taarifu, anaanza kuleta maana ya itikafu. Al-i'tikafu fi lugha luzumu shay'in, itikafu katika lugha ya Kiarabu ni kulazimiana na kitu. Luzumu shay, kulazimika kwenye kitu fulani, kwa maana kutokuwa mbali na kitu hicho. Wa habsu nafsi alayhi, na nafsi yako kuizuia ikabakia kwenye hicho kitu. Hii ndio maana ya itikafu katika lugha ya Kiarabu. Anaposema i'takafa fulan fulan fi makani kadha, yani lazama fulan fi hadha almakani, amelazimika kuwepo hapo kwa muda wote, na nafsi yake ameicommit kukaa katika eneo au kubakia katika sehemu hiyo. Wa fi shar'i, lakini katika upande wa sheria, luzumul muslimi almumayyaz masjida, ni Muislamu kudumu katika msikiti. Muislamu gani? Almuslim almumayyaz, Muislamu ambaye ana tamiz. Akisema mumayyaz, maana yake hata yule ambaye hajabalighe pia ameingia, muhimu tu awe sinu tamiz. Na sinu tamiz inaanza kwenye saba, kwamba sasa huyu anafahamu, anaelewa ninachokifanya kizuri, anakitambua hicho kinafaa kifai, anakijua, ameshakuwa na tamiz ya mambo. Kwa hiyo huyu anaanziwa hapo. Ni kulazimika Muislamu alikuwa mumayyaz, si mtu ambaye chizi, mwenye uelewa na kujitambua, kulazimika kwenye msikiti Kwa muda mwingi, litaati llahi azza wa jalla, kwa lengo la kumtii Allah tabaraka wa taala. Hakuna jingine. Amelazimika kubakia katika msikiti kwa lengo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumuhu, nini hukumu ya itikafu? Anasema huwa sunnatu wa qurbatun ila Allahi ta'ala, ni sunna hiyo. Hukumu ya itikafu ni sunna, walaysa bifardhi, ni sunna pia ni qurba, ni wewe kujikurubisha na kujisogeza zaidi kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Liqaulihi azza wa jalla, kwa tamko lake Allah mtukufu aliposema antahira baiti litaifina. Ismail na babake Ibrahim wanapewa agizo kwamba faikaeni hapo, antahira, ili muweze kusafisha baiti ya nyumba yangu tukufu, yani pale Maka, litaifina, kwa ajili ya wale wenye kutufu katika nyumba hiyo, wala akifina, na wale wenye kulazimika kukaa hapo kwa muda mwingi, warukai sujudi, na kwa ajili ya wale wenye kurukuu na kusujudu, kwa maana ya sala, kwa wanaotufu, lakini pia wanaokaa itikafu hapo, lakini pia wanaosaliwa katika msikiti huo. Al-Baqara aya nambari 125. Wa hadhihi al-aya, anasema aya hii dalilun ala mashru'iyatihi, ni dalili ya uwepo wake itikafu kisheria, hatta fil umami sabika, hata katika mataifa au nyumati ambazo zimetangulia kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, tamko lake Allah mtukufu aliposema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid wala tujami'uhunna, na wala nyinyi msiwa jamii wake zenu au msiwakumbatie wake zenu hali ya kuwa mmekaa katika msikiti. Kwa moja katika masharti ya msikiti tunaona baadaye ni swala zima la itizalu nisaa, ni miongoni mwa masharti yanayomlazimika mtu ambaye ameamua kufanya itikafu katika msikiti. Al-Baqara aya nambari 187. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadhana, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allah. Bi Aisha anasema alidumu na jambo hilo mpaka Allah akachukua roho yake. Alikaa itikafu maisha yake yote, mwisho alikufa aliyekuwa sunna hii ameiacha kukaa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani itikafu. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Imam Muslim. Wa ajma'a al-muslimuna, Waislamu wote wamekubaliana ala mashru'iyatihi, ya kwamba jambo hili lipo kisheria, lipo jambo hili kisheria, wa annahu sunna, na kwamba hiyo ni sunna, la yajibu ala almar'i, na si wajibu kwa mtu. Kwa hiyo itifaki ya maulama wote kwamba itikafu ni sunna na pia jambo hili si wajibu kwa mtu. Neno unaposoma vitabu ukakuta neno mashru'iyya na neno sunna, uelewe kama mwanafunzi unapenda kuperuzi vitabu, ukiona maneno haya ujue kwamba neno mashru'iyya linakuwa ni amu, limechukua baina vitu viwili. Mashru'iyya ni kwamba jambo hili lipo kisheria kwamba ni wajibu, jambo hili lipo kisheria lakini ni sunna. Unapokuta mashru'iyya basi ina tafsiri zote mbili, ima ni wajibu kisheria au ni sunna kisheria. Wakisema sunna tu maana yake si wajibu. Ndio maana hapa akasema wa ajma'a almuslimuna ala mashru'iyati, Waislamu wamekubaliana jambo hilo lipo kisheria, lipo, si kwamba lipo, lakini wa annahu sunna, na uwepo wake ni daraja ya sunna, si wajibu. La yajibu ala almar'i, si wajibu kwa mtu, illa an yujibahu ala nafsihi, isipokuwa mtu mwenyewe ajiwajibishie, ajilazimishie mwenyewe, lakini si wajibu. Ka an yandhura, na wajibu wake akasema mimi bwana naweka nadhiri Kumi la mwisho wa Ramadhani ijayo nitakaa itikafu, nadhiri hiyo. Kwa hiyo ni wajibu kuitekeleza kwa sababu kashaweka nadhiri mwenyewe. Ama kama kuweka nadhiri basi ni sunna tu. Ama ukiweka nadhiri, mfano mimi naweka nadhiri kila mwaka, ikiwa sitokuwa na matatizo ya kiafya kuumwa, basi nitakaa itikafu. Umeshajiwajibishia. Kwa itakuwa kwako ni fardhi, kila ikifika Ramadhani kumi la mwisho lazima ukae itikafu kwa sababu umeshajiwajibishia mwenyewe. Anasema fatathbutu sunniyatul itikaf, inathibiti ule sunna wa itikafu, mashru'iyatihi, na uwepo wake kisheria itikafu. Fatathbutu sunniyatul itikafu wa mashru'iyatuhu, inathibiti ule sunna wa itikafu na uwepo wake kisheria itikafu bil kitabi wa sunna wal ijma', kupitia Qur'ani tukufu, sunna, lakini pia kupitia ijma' kama tulivyoona hapa ajma' al muslimun. Tumeona nini maana itikafu kwa mujibu wa sheria ndani ya Uislamu, tukianza lugha, lakini tumeona nini hukumu ya itikafu kwa mujibu wa Uislamu. Itikafu ni kule kulazimika mtu ambaye ni mumayyiz, anayetamizi, anajielewa, na si lazima awe balighe, hata akiwa mdogo, lakini awe na sinu tamiz, kukaa msikitini kwa muda ambao yeye ataamua kukaa, lakini dhamira yake ni kumtii Allah tabarak wa taala. Na hii ni ibada ya sunna, miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya mtu akaribie kwa Allah, awe karibu na Allah, basi miongoni mwao ni kurbani hii itikafu. Ukiwa na jambo lako, una mambo yako unaazimia, basi Muislamu kaa itikafu. Sababu ukiamua kufunga itakuwa ni vizuri zaidi, na huku unajisogeza kwa Mola wako mtukufu, una jambo lako unalitaka kwa Mola wako akutatulie au ulipate, basi miongoni vitu vinavyofanya wewe uwe karibu na Allah basi ni itikafu. Fanya hivyo utaona maajabu. Anasema almasalatu thania, masala ya pili, shurutul itikaf, masharti ya itikafu. Anayeka itikafu yako masharti ambayo atalazimika kuyafuata ili isi itikafu yake. Ni sunna, lakini masharti hayo usipotekeleza imebatilika itikafu yako. Anasema al-itikafu ibadatun laha shurutu, itikafu ni ibada bwana na ina sharti zake. La tasihu illa biha, ibada hiyo haitoweza kusihi ya itikafu ila kwa sharti hizo. Wahia nazo kama ifuatavyo. Ya kwanza, an yakuna almu'takifu musliman mumayyiza, au yule anayeka itikafu Muislamu tena mwenye tamizi, aqilan, na awe ni mwenye akili asiyekuwa mwenda wazimu. Fala yasihu litikafu min alkafiri, kwa hivyo haitasi itikafu kwa mtu ambaye ni kafiri, kwa sababu tumesema lazima Muislamu. Kwa hiyo haitasi itikafu kwa kafiri, wala almajnun, wala mtu aliyekuwa chizi mwenda wazimu, wala sabiyu ghair mumayyaz, na mdogo ambaye hana tamiz, wala sabiyu ghairu mumayyiz, na wala mtu mdogo ambaye si mwenye kupambanua. Amma albulughu wadhukuriyatu, ama kubalighi na wanadume, fala yushtaratani, vitu hivyo si sharti kwenye ibada itikafu, kwamba lazima mwanamme, lazima ibalighi. Amma albulughu wadhukuriyatu fala yushtaratani, vitu hivi si sharti katika itikafu. Fayasihu litikafu min ghairi albaligh, ina si itikafu kwa mtu asiyekuwa baligh, idha kana mumayyizan, muhimu mtu akiwa ni mwenye tamizi. Wakadhalika min aluntha, pia hata mwanamke itikafu inasihi. Sikasema itikafu hii ni lazima wanaume tu, wanawake sio. Hakuna sharti la wanaume. Kwa hiyo hata mwanamke anaweza kaa itikafu. Sharti la pili, an-niyya, ili ukubaliwe itikafu yako shekhe, nia. Aniyatun, lazima utie nia. Wakati mwingine Waislamu unaweza kuamua kuwepo msikitini kutoka magharibi au kutoka alasiri au kutoka dhuhuri mpaka saa ndatoka mimi isha au ndatoka mimi kesho asubuhi, mwingia msikitini, usipotia nia itikafu hautokuwa na malipo ya itikafu, hata kama uko msikitini utakuwa na malipo mengine tu, lakini ili upate malipo ya itikafu basi nia ya wewe unayefanya itikafu iwepo. Anasema likauli sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanakwenda kwa nia, kama vile ambavyo Mtume alipotanabaisha Ilipokuja idhini ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na ilikuwa kipindi kigumu kizito sana. Wakati huo makufari Quraish, makafiri ya Quraish washajiandaa jizatiti, hakuna mtu kutoka hapa kwenda Madina, atakayetoka ima zetu ama zake, akubali tutakayetaka sisi. Yani kwa wakati mgumu sana. Kwa hivyo watu wakawa wanataka safari hii kuondoka. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatanabaisha ili tufikie tija, kwa maana wewe upate thawabu kwa unachokifanya, lakini sisi tufikie lengo tuliloendea huko. Kwanza tengeneza nia, tengeneza nia yako, unakwenda kwa ajili gani? Unahama hapa kwa Madina kwa sababu gani? Ndio akasema innamal a'malu binniyati, matendo yote yanafungwa na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na si vinginevyo. Angalia lugha ilivyokuja, wa innama likulli mri'in ma nawa, na si vinginevyo kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa alivyokusudia. Ana dhamira gani? Atalipwa hivyo hivyo. Mtume salama akafanua sasa ili watu wajielewe. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ama yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kuhama kwake kutakuwa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ama yule ambaye imekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia ili akaipate, au imra'atin yankihuha, au mke apate kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi atakayehama kwa dhamira hiyo Allah atamwandikia malipo kwa mujibu wa kile ambacho amekusudia. Ulama wanatupa tafsiri ile ma hajara ilayhi, fahijratuhu ila ma katika lugha ni mausul ambaye ni mubhamun umum, yani vinaingia vitu vingi kule ila Allahi wa rasuli, hapa ila ma hajara ilayhi. Kwa wanasema kwamba nia kwa ajili ya Allah ni moja tu, lakini atakayekuwa hana ikhlas, hafanyi kwa ajili ya Allah, hawa wanatofautiana katika dhamira zao. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, pamoja kwamba wao wako dhidi yenu, lakini kila mmoja muungano ule ana dhamira yake, anachokitafuta. Hawana dhamira moja, wako na dhamira tofauti, lakini kwa ajili yako wewe wameungana, wameshirikiana. Ndio maana Allah akasema qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Jamani, washirikina dhidi yenu wameungana, japokuwa na dhamira tofauti, malengo tofauti, lakini kwa ajili ya kuondosha wewe utakayezuia dhamira zao, basi wameungana kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo na nyinyi shirikianeni dhidi yao kwa pamoja, hata kama mtakuwa mna sutafahamu baadhi ya mambo, lakini bado upande wa adui yenu nyote kaeni pamoja dhidi yake yeye. Ukushangaza leo Waislamu kwa tulivyo, basi tuko tayari kumsapoti adui tukamwacha Muislamu wenzetu kwa sababu tu na bifu naye na chuki naye, hatufahamiani, tuna mitazamo tofauti, afu ukamunga mkono kafiri ukashindwa kumuunga mkono Muislamu mwenzako. Tuko tayari Waislamu kuleta bashasha na furaha kubwa kwa kafiri, lakini kwa Muislamu mwenzako huwezi kuleta bashasha. Kisa na mkasa, tuko tofauti katika mtazamo. Hapa tutakuwa hatuko sahihi kwa mujibu wa level na daraja za jamii katika kuelekea kwenye dini hii tukufu ya Uislamu. Kwa hiyo panapotokezea adui dhidi sisi, basi samehe yako, kaeni pamoja kwa ajili ya adui yule, kwa sababu mkisema mimi namwachia mwenyewe, atamalizwa yeye, kisha atakuja malizwa yeye, kwa sababu nyote nyie mnafanya kitu ambacho yeye hakitaki hata mara moja. Ndio maana Allah akasema pambaneni na washirikina kwa pamoja, kama tumefananishiwa, kama walivyokuwa wao pamoja na utofauti wao, lakini dhidi yenu nyinyi wanashirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo na nyinyi kwa hili igeni. Hii Inaonyesha dhamira zetu na njia zetu ni msingi mkubwa sana wa mafanikio. Kwa hiyo Waislamu walipohama kwa dhamira hiyo, kila mmoja kaondoka ili kitokezea la kutokezea aipate pepo, kama atauliwa atafanya vipi, lakini nia yake ndio itakayemuelekeza wapi elekee. Walitoka kwa nia hiyo nzuri kabisa, mashallah, walifanikiwa. Mambo yalikuwa mepesi kabisa katika mazingira magumu kabisa. Waislamu wakashinda, wakatoka, alikuwa ni washindi kwa muda mfupi sana. Miongoni mwa sababu ni usafi wa nafsi zao, wao na Mola wao, lakini wao kwa wao. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi, si kwamba hawezi, ni kanuni kaiweka. Habadilishi yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyokuwa katika dhamira zao. Nafsi zetu tuziweke sawa. Tukifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu mepesi. Lakini kama hatukurekebisha nafsi zetu, hatukutoharisha nafsi zetu zikawa safi, tukawa na dhamira nzuri na malengo mazuri katika mambo yetu tunayofanya ibadati, basi tusitegemee mafanikio. Lazima tukubali njia ni hii na mwelekeo ni huo. Kwa hiyo sasa yanwi almu'takifu, atatia nia mwenye kukaa itikafu, luzuma mu'takafihi, kulazimika kukaa kwake itikafu, qurbatan wa ta'budan lillahi, kwa ajili ya kujikurubisha na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kingine. Fayanwi almu'takifu, atanuia yule mwenye kukaa itikafu, luzuma mu'takafihi, kulazimika kukaa kwake itikafu, qurbatan, kwa ajili ya kujikurubisha, wa ta'abudan, na kumwabudia, lillahi Allah tabaraka wa ta'ala, lillahi azza wa jalla. Kwa hiyo atafanya hayo kulazimika hiyo sehemu ambayo atakaa itikafu. Mu'takaf almakan alladhi sawfa yatakif, wa hadha la budda yakuna fil masjid, na hii lazima iwe ndani ya msikiti ndio itakuwa itikafu. Namba tatu, an yakuna al-i'tikafu fi masjidin, lazima itikafu iwe ndani ya msikiti. Sharti la tatu, an yakuna al-i'tikafu fi masjidin, itikafu iwe katika msikiti. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake Allah mtukufu aliposema, wa antum aakifuna fil masajidi, na hali ya kwa nyinyi mmekaa itikafu katika msikiti. An yakuna al-itikafu fi masjidin, itikafu iwe katika msikiti. Tuangalie ibara hiyo ilipokuja, an yakuna al-itikafu fi, afu kaja masjidin, haikuja alif lam fil masjidi, imekuja fi masjidin. Inatoa tafsiri gani?
Bismillah, kila msikiti wowote.
Kwa maana si lazima msikiti huu unaoswali wewe, unaweza kuchukua msikiti wote, muhimu tu msikiti, muhimu uwe msikiti. Sema hai si mpaka msikiti wangu wa karibu unapokaa mimi na jirani. Kwa sababu mtu sema alikuwa amekaa itikafu msikiti yuko karibu na nyumbani kwake. Muhimu uwe msikiti. Inategemea na maamuzi yako na faragha na hali ya mazingira ya pale unapoishi wewe. Hapa ni itikafu patanifaa zaidi, pako vizuri, huduma zimetimia, sipata taabu. Kwa hiyo popote pale utakapoamua muhimu ni msikitini, basi ukae itikafu katika msikiti. Wa antum aakifuna fil masajidi. Walifili sallallahu alayhi wasallam haythu kana yatakifu fil masjid, na tendo lake msama alikuwa kaa itikafu msikitini. Walam yunqal anhu annahu itakafa fi ghairi, haikunukuliwa kwake kwamba yeye alikaa sehemu isiyokuwa msikitini. Haijanukuliwa kwamba msama alikaa itikafu sehemu isiyokuwa msikitini, haijanukuliwa hiyo. Yeye imenukuliwa kwamba alikuwa yuko ndani ya msikiti. Sharti la nne, an yakuna almasjidu alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi salatul jamaa, iwe msikiti ambao yeye amekusudia kaitikafu iwe ni msikiti ambao ndani yake panaswaliwa swala ya jamaa. Jamani, kuna baadhi ya misikiti, kisikiti kimejengwa kipo, lakini hakina imamu ratib. Kwa pale anaingia muda wote anafanya nini? Anaswali. Watu wakiamua watasali jamaa, watasali, lakini hakuna imamu ratib kwamba hapa kuna imamu maalum, msikiti unasomesha jamaa kila nyakati za swala, hamna. Kwa hiyo una msikiti kama ipo, kwa msikiti huo hautofaa kwa itikafu. Ili kwa itikafu msikiti huo unaswaliwa jamaa, maana yake pana imamu na uongozi kamili katika msikiti huo. Hapo ndipo utakapofisi. Wadhalika idha kanat muddatul itikaf, itakapokuwa ule muda wa itikafu, tatakhallaluha salatu mafurudha, Unaingiliwa na sala ya fardhi. Wa kana almutakifu mimman tajibu alayhi aljamaa, na yule mwenye itikafu katika wale ambao ni wajibu kusali sala jamaa kwa nafasi yake. Kwa mfano mwanamme, anasema lianna litikafa fi masjidin la tuqam fi sala aljamaa yaktadhi tarka aljamaa, kwani msikiti ambao hauiswali swala jamaa unapelekea kuiacha jamaa, wa hiya wajibatu alayhi, na huyo mtu anayetikafu ni wajibu jamaa isali, atakosa sala jamaa, lazima katika sala jamaa. Au tikrar khuruji almu'takif kila waqtin, au kurejerejea kutoka mwenye itikafu kila wakati. Wa hadha yunafi almaqsuda fi min almu'takif, na hii inakwenda kinyume, inazuia malengo na makusudio kwa yule mwenye, yani malengo ya itikafu. Amma almar'atu, ama mwanamke, fayasihu itikafuha fi kulli masjidi sawa ukibat fi aljamaa am la, mwanamke itakuwa ni itasihi itikafu yake kukaa msikitini, sawa msikiti huo unaswali swala jamaa au hausaliwi, muhimu ni msikiti, basi itafaa. Hadha idha lam yatarattabu ala itikafiha fitna, hii ikiwa hapotoambatana na itikafu yake fitna. Kama patakuwa na fitna, basi asiende msikitini huko. Fa in tarattaba ala dhalika fitnatun, ikiwa kutaambatana na fitna kwenye huo msikiti ambao unakaa mwanamke, muniat, mwanamke huyo atazuiliwa asiende itikafu katika eneo hilo. Wal afdal, na lilokuwa bora zaidi, an yakuna almasjidu alladhi yatakifu fihi, uwe msikiti ambao anakaa itikafu huyo mwenye itikafu ndani yake, tuqamu fihi aljum'a, uwe msikiti huo unasaliwa sala ya Jumaa. Jumaa inasaliwa katika msikiti huo, itakuwa vizuri kabisa, ili yule anayekaa itikafu asiwe na taklif ya kutoka na kwenda sehemu nyingine wakati msikiti ndio huo. Lakini dhalika laisa shartan lilitikaf, lakini kuwa msikiti sala Jumaa si sharti kwenye itikafu. Watu wengine wanasema sharti, si sharti, lakini ni bora zaidi msikiti anaokaa uwe unasaliwa swala ya Ijumaa. Sharti la tano anasema at-taharatu min al-hadath al-akbar, huyo anayekaa itikafu awe ametwarika na hadathi kubwa. Fala yasihu itikafu al-junubi, haitosihi itikafu ya mtu mwenye janaba, wala al-haidh, wala mwenye hedhi, wala nufasa, wala wanawake wenye nifasi, liadami jawazi mukthi haulai fil masjidi, kwa sababu watu hawa haijuzu kwao kukaa msikitini. Ndio maana anaika itikafu basi wazi kwamba tayari ameshakaa mbali na mke wake. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kwa hiyo lazima awe msafi na hadathi kubwa. Akiwa na janaba haifai, akiwa na hedhi haifai, akiwa na nifasi haifai. Liadami jawazi mukthi haulai fil masjid, kwa sababu hao haijuzu kukaa katika msikiti. Amma siyamu falaysa bishartin fil itikaf, ama funga sio sharti. Lima ruya an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Umar radhiyallahu anhu wa arda qala, imesimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah mradhi na babake, anasema ya kwamba anna Umar, ya kwamba Umar al-Faruq radhiyallahu anhu arda amesema hivi: ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, inni nadhartu fil jahiliya an a'takifa laylatan fil masjidi al-haram, mimi niliweka nadhiri katika zama za ujahili kabla kwa Uislamu ya kwamba nikaitikafu usiku mmoja katika msikiti mtukufu. Faqala aufi binadhirika, tekeleza nadhiri yako, tekeleza bwana. Madhali utiania kipindi cha jahili na sasa Muislamu, basi bado msikiti uko pale pale na hii ni ibada utapata, tekeleza. Alhadithi muttafaqun alayh. Falau kana sawmu shartan, ingekuwa saumu ni sharti, lama saha itikafu fi llaili, isingesihi itikafu yake usiku Omar alipodai, isingesihi, lianahu la siyama fihi, kwa sababu hakuna kufunga wakati wa usiku. Waliannahuma ibadatani munfasilatani, ni ibada mbili ambazo zinatofautiana, yani ziko kila moja na upekee wake. Fala yushtaratu liihdahuma wujud al-ukhra, haishurutishwi kuwepo moja lazima na nyingine iwepo. Ukiamua kufunga bila itikafu sawa, ukiamua itikafu bila kufunga ni sawa sawa. Si sharti kwamba anayefunga lazima kae itikafu, na itikafu lazima afunge, hakuna ushuruti huo. Kwa hiyo unaweza kukaa itikafu bila kufunga na ukafunga bila itikafu, lakini ukiamua kwamba nafunga na kaitikafu, fala basa, fala maana, ni bora zaidi.
Lakini si sharti. Elewa tu kwamba hilo jambo sio sharti. Kwa hayo ndiyo masharti ya itikafu katika msikiti kwa yule ambaye anakaa itikafu. Tumeona kwa Waislamu itikafu haimzuii mwanamke, haimzuii mtu aliko chini ya baleghe, bali wote wameruhusiwa kwa itikafu. Masharti ni hayo matano, basi yakitimia hayo ibada ya itikafu itakuwa imesihi. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu, zamanul itikafi wa mustahabbatihi wa ma yubahu lilmu'takifi. Anasema muda wa kukaa itikafu na yale mambo yalikuwa sunna yanapendeza kwa mtu mwenye kukaa itikafu, wa mustahabatu, na zile mustahabati sunna, na wama yubahu lilmu'takifi, na yale ambayo ni halali, ni ruhusa kufanya yule aliyekaa itikafu. Katika masala haya anazungumzia muda wa itikafu ni upi ambao unafaa au inaanzia itikafu. Je, dakika 2, saa moja, nusu saa ndio itikafu inaanza au vipi? Tukakuona na kujua hapa. Lakini na mambo yaliyokuwa mustahabu kwa mtu aliyekaa itikafu ni sunna kuyafanya, lakini yale ambayo ni yani amehalalishiwa kufanya naye itikafu. Anasema moja, zamanu itikafu wa waktuhu, muda wa itikafu na wakati wake. Almukthu fil masjid miqdaran min azamani huwa ruknul itikafu, kukaa msikitini kiwango cha muda ni miongoni mwa nguzo za itikafu. Falau lam yaqa almukthu fil masjid lam yanaqid itikafu, kama hakujapatikana muda wa kuwepo msikitini basi haijasi itikafu ya mtu. Wa fi aqalli mudati itikaf khilafu baina ahli alilmi, na kiwango cha uchache wa muda itikafu kuna khilafu baina ahli ilmi, baina wanachuoni kuna khilafu, yani hakuna itifaq kwamba itikafu inaanzia muda gani. Wasahihu insha Allah, anasema kauli ambayo ni sahihi zaidi Allah akipenda, anna waqta al-itikafi laysa liaqalihi haddun, haina mpaka kwa uchache wake. Anna waqta al-itikafi laysa liaqalihi haddun, kwamba itikafu haina mpaka kwa uchache wake, kwamba bwana wewe uchache wake lazima iwe ni muda kadhaa, haina mpaka maalum. Fayasuhi itikafu miqdara min zamani, inasi itikafu kwa kiwango cha muda, wa in qalla, hata kama itakuwa chini, itakuwa ndogo sana. Yani mfano Muislamu, na mimi mara nyingi sana napenda sana kulisisitiza hili, ukiamua kukaa msikitini magharibi mpaka isha au alasiri nimeingia mpaka natoka isha, Muislamu usipoteze fursa ya malipo, tia nia itikafu kwa muda utakaokaa, saa moja, masaa mawili, tia nia, na ule muda ambao umeukadiria ule basi utimize. Sio kusema nataka kukaa itikafu masaa mawili alafu ndani ya saa moja na nusu kwa ushatoka. Madhambi saa masaa mawili basi kaa, labda itokee dharura kubwa, ugonjwa, kifo, kesi nyingine, hii ni maudhuru, sheria inakubali. Lakini swala la hawa tu ya nafsi, tekeleza, timiza ule muda. Kwa hiyo mtu aliingia magharibi asisitoke mpaka isha. Mfano hivi sasa hivi umeingia msikitini magharibi na umenuia darsa, sitoke mpaka isha, basi pamoja na darasa yako uliokaa, pamoja kusoma kwa Qur'ani, basi nuia itikafu kwa muda ule, utoke na malipo. Sheikh anasema khilafu ipo, lakini kwa kweli hatuna dalili ya moja kwa moja kuzuia kwamba kuna limiti maalum ya kwamba itikafu inaanza muda fulani. Hakuna kwa maalum. Kwa hiyo muda utakaoamua kwa wewe, basi itikafu na kutosha. Muhimu tu ile mukthi iwepo, dakika 15, 20, nusu saa utakusoma Qur'an msikitini kwa muda wa saa moja, basi tayari tia nia itikafu, soma Qur'an yako. Namna lolote, usikose ujira na fadhila kama hizo. Illa, isipokuwa anna al-afdala, lokuwa bora zaidi, alla yaqilla al-i'tikafu an yawmin au laylatin, lokuwa bora zaidi basi itikafu yako isipungue ima usiku moja au mchana moja. Na maana ukiingia magharibi mpaka asubuhi, ukiingia asubuhi mpaka jioni, uchache huo kwa ubora Sheikh anazungumzia. Li'annahu lam yunqal an an-nabi sallama wala an ahadin min ashabihi, Kwa sababu haikunukuliwa kwa Mtume salama wala kwa wote katika masahaba wake alitikaf fi madura dhalika, kwamba itikafu itasi chini hapo, haikunukuliwa, ila tu hivyo itakuwa ni bora zaidi. Wa afdal awqati al-itikaf al-ashr al-awakhir min Ramadan, na muda uliokuwa bora zaidi kwa itikafu ni 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana Uislamu pamoja na mambo yao yote, basi katika Ramadhani hujikusuru watu wakaikaa itikafu, lakini pamoja na hivyo ni wachache sana wanaokaa itikafu. Kila watu ikifika siku hiyo tena ilo kumi ndio kumi la vurugu, ilo kumi ndio la kuandaa maraha na manyamnyama njumachi. Kwa hiyo unakuta mtu hana raha itikafu kabisa, mbio nyingi tu, asubuhi resi, mchana resi, usiku resi. Anatoka akishafutari tu mbio anakwenda madukani, akienda huko akirudi huko saa 7 saa 8 analiza arudi nyumbani. Hata ile kiamu laili inamshinda tabani. Yeye kikubwa anakimbilia kula daku, kisha kula daku huyo. Kwa hiyo unakuta Waislamu tumekosa maandalizi. Ukiyakosea si rahisi kuweza kuwin. Lazima uwe na maandalizi ya kutosha kabla kufika muda huo. Jipange. Yule mwanamume ambaye ni msimamizi katika nyumba yake ajitayarishe kwa miezi mitatu nyuma kabla ya Ramadhani kuja, ajipange kwa ikiingia sasa kumi la mwisho yeye anatulia, ameshatengeneza mazingira. Lakini wakati mwingine hali kada alfaqru an yakuna kufra, umekaribia ufakiri kwa kufanya watu kuwa makafiri. Hali za watu zimekuwa duni, mtu chajio chake hicho hicho lazima atoke kila siku, na pengine ataka kutimia, akitimia kipo asalini ataweka bajeti angalau akasema imsaidie mwezi wa Ramadhani, na kwa tabu sana. Lakini yule ambaye ana nafasi hiyo na uwezo basi afanye, asiyeweza Mungu anajua kwamba hawezi. Fattaqullaha mastata'tum, tumche Allah kadiri ya unavyoweza. Kwa hiyo kila mmoja atumie nafasi yake hiyo. Anasema wa afdal awqat al-itikaf al-ashr al-awakhir min Ramadan li hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha asabiq anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yatakifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ripoti alikuwa kaitikafu 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani mpaka Allah tabaraka wa taala akamfisha, kwa maana akachukua roho yake, ndio akamaliza, yani ameishi hivyo. Fa in itakafa fi ghairi hadha alwaqti jaza dhalika, ikiwa takaa itikafu kinyume na wakati huu wa mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho itajuzu katika hilo, lakinahu khilafu alula wal afdal, itakuwa ni kinyume na ule ubora na uzuri zaidi. Al-aula wal afdal, ile aula na afdal itakuwa tofauti, amekosa wa al-aula wal afdal fi ashr al-awakhir min Ramadan. Ama kabla mwingine itajuzu, tofauti yake tu ile al-aula wal afdal, ubora zaidi na vyema zaidi na fadhila zaidi atakuwa amefanya amezikosa. Tayib, anasema waman nawa itikafa al-ashri al-awakhir min Ramadan, atakayenuia kukaa itikafu kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, salla al-fajra, atasali sala al-fajri min sabihati yawm al-hadi wal 20, asubuhi ya siku ya mwezi 21, fi al-masjid alladhi yanwi al-itikafa fihi, katika msikiti ule ambao ametia nia kwa itikafu katika msikiti huo. Thumma yadkhulu fi itikafi, kisha ataingia kwenye itikafu yake. Wayantahi bi ghurubi shamsi akhir yaumi min Ramadan. Kwa hiyo atakayetia nia ya kukaa itikafu kumi la mwisho itamlazimu akisali alfajiri ya mwezi 21. 21 inaingia kama sasa hivi, lakini sasa asubuhi yake akasali alfajiri, hapo ndipo anapotakiwa atie nia na abakie msikitini. Atakaa msikitini hapo, kumaliza kwake ni ile kuzama kwa jua mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kuzama kwa jua. Kwa jua likishazama na ikawa mwezi umethibiti muonekana, basi huyo usiondoke before ya jua kuzama. Uondoke jua kuzama, kwa sababu ukiondoka jua kuzama tayari utakuwa ushatoka picha, mwezi upo au haupo. Kwa hiyo ni kuzama kwa jua katika mwezi wa Ramadhani, itakuwa ashamaliza ile siku ambayo mwezi 29 au 30 magharibi yake ndio muda atakaondoka yeye. Anasema mustahabatuhu, Mambo yalikuwa mustahabu kwake yeye kuyafanya, yani ni sunna kuyafanya. Walitikafu ibadatun, itikafu ni ibada. Yakhlu fiha alabdu bikhaliqi, anakaa faragha kwa ibada hiyo yule, kwa itikafu hiyo yule mja na Mola wake, anakaa faragha na Mola wake, anakaa faragha, yuko free, yuko na Mola wake tu. Wayaqta'u alaiqa amma siwa, anakata mafungamano yote ambayo yapo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayustahabu lilmu'takif, kwa ni sunna kwa yule mwenye itikafu, an yatafaragha liibadatin, akae faragha sasa kwa kumwabudu Allah kweli kweli. Fayukthira min as-salah, akithirishe kuswali, wa dhikri na dhikri, wa dua na maombi sana, wa qiraati Qur'an, na kusoma Qur'ani sana, wa tauba na tauba, wa istighfar na istighfari, wa nahwi dhalika min at-ta'ati allati tuqarribu ila Allah ta'ala, na mfano kama huo miongoni mwa toa ambazo zinamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya ni mambo ambayo anaka itikafu ya simfutu, akithirishe sana kuyafanya hayo katika muda wake wote huo. Tatu, ma yubahu lilmu'takif, yale ambayo ameruhusiwa mwenye kwa itikafu. Wa yubahu lilmu'takif alkhuruj min almasjid, ni ruhusa kutoka msikitini, lima la budda minhu, kwa mambo ambayo lazima atoke. Kalkhuruji lilakli wa shurbi, kama anatoka kwa ajili ya kutafuta kula na kunywa. Idha lam yakun lahu man yahdhuruhuma, ikiwa hakuna mtu anayemletea vitu viwili hivyo. Walkhuruju liqada'i alhaja, na kutoka kwa ajili ya kukidhi haja. Walwudhu min alhadath, na kwa ajili ya udhu kwa ajili ya hadath ambayo imemtoka. Waliktisali min aljanaba, na kukoga kwa ajili ya janaba. Sasa imekuwaje wakati kule hakuna mke ya binadamu? Inaweza ikatokezea akaota ndoto za ukweli au vipi? Ndoto ile akiota akajikuta na mazingira yale, basi ni janaba. Na sheria tunaambiwa wewe hata kama ukuota lakini ukaamka ima mchana au usiku, sehemu za siri zimeroa chapa chapa, basi wewe hiyo ni janaba, huna vya ujanja, iwe umepata hisia au hujapata hisia. Ikishakuwa tu kule chini kubichi, kuna unyevu unyevu wa kutosha, basi tayari una janaba, ukakoga janaba. Waibahu lahu atahaddathu ila nasi fima yufidi, na inafaa kwake yeye, anaruhusiwa kuongea na watu katika yale mambo yenye faida. Wasualu an ahwalihim, na kuulizia hali zao, jamani mjambo huko na nini, inajuzu. Amma tahaddathu fima la yufidi, ama mazungumzo kwa vitu mambo yasiyo na faida. Wa fima la dharura fi, na yasiyo na dharura, fa inahu yunafi maqsud al-itikaf, mambo haya yanakuwa yanapingana na ile malengo ya itikafu. Wa ma shar'a min ajli, na kile ambacho kimewekwa sheria kwa ajili yake. Wa yubahu lahu an yanzurahu ba'dhu ahlihi wa aqaribi, inajuzu, ni ruhusa jamaa zake na watu wake, kama na mke aweze kumfanyia ziara, inaruhusika. Wa an yatahaddatha ilayhi saa min zaman, na ongea naye muda katika muda, yani kipindi saa katika muda, anza kukaa naye kaongea dakika 5 10, anaweza saa, inategemea, anaweza kuna shida lazima anaweza kufanya hivyo. Wal khuruju min mu'takafihi, na huyo mwenye itikafu ni ruhusa kutoka katika sehemu yake katika itikafu, litaudiihim, kwa kuwasindikiza hao ambao wamekuja kumtembelea katika itikafu yake hiyo. Li hadithi Safia radhiyallahu ta'ala anha qalat, hadithi ya Safia mama Uislamu huyu anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu'takifan, alikuwa mtume amekaa itikafu. Fa ataitu laylan, nikamwendea usiku mmoja. Fatahaddathuhu, nikaongea naye. Thumma qumtu, kisha nikaondoka, nikasimama. Fanqalabtu, nikaanza kuondoka. Faqama ma'i liyaklibani, akasimama pamoja na mimi ili kunirudisha huko. Alhadith wa maana liyaklibani yarudani yaruduni ila baiti, maana yake anirudisha, anisikiza kunipeleka nyumbani. Walil mu'takif an yakula, na anayetaka itikafu ana ruhusa ya kula, wayashrabu, na anywe, wanam fil masjidi, na alale msikitini, ma'al muhafadhati ala nadhafati almasjidi, pamoja na kuhifadhi usafi wa msikiti, wasiyanati, na kuulinda. Kama kuna samani zote za msikitini basi uzilinde, usiache ziharibiwe au ziibiwe. Na wewe upo ndani ya itikafu ndani ya msikiti, ana haki na ana wajibu kufanya hivyo. Yule ambaye amekaa itikafu, hayote kwake ni ruhusa. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio itikafu. Tumeona maana ya itikafu, hukumu ya itikafu, tukaona masharti ya itikafu, Tumeona mambo ambayo ni sunna kwa mtu ambaye amekaa itikafu, na tukaona ruhusa ambazo ameruhusiwa yule mwenyewe kwa itikafu, yepi anaweza kuyafanya na yepi hawezi kuyafanya, na muda hasa wa itikafu tumeona. Kikubwa na sisi Waislamu tusipoteze fursa kwa muda mchache ambao tunakaa msikitini, basi tutumie nafasi hiyo, tumuombe Allah atukubalie ibada zetu, tutie nia itikafu, tusikose ujira mkubwa uliopatikana kwa ajili ya mtu anakaa itikafu, na mengine ya kheri ambayo yanapatikana sambamba na hilo tuyapate. Sisi ni wahitaji, tunahitaji sana tukienda mbele ya Allah tuone maisha yako ni maisha milele, hurudi tena. Sasa kwa nini wewe ushindwe kutengeneza vizuri wakati unajua hurudi tena? Nafasi unayo, tumia fursa vizuri, usipoteze fursa yako. Tufike hapo inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan. Naam.
Hapa kwenye muda wa itikafu umetuelezea kuanzia magharibi pale mpaka inapozama jua nia yake. Sasa mimi nauliza kama mfano kama msikiti wetu hapa nakuwa itikafu tunakaa kuanzia huo usiku huo mpaka alfajiri pale watu wanachanganyika kwenda kutafuta riziki. Je, itikafu hiyo
Tumesema ustazi hapa, hakuna ukomo maalumu wa itikafu kwamba ni muda gani ndio uchache wake, hakuna. Kwa muda mtu anaweza kaa muda wote, saa moja, nusu saa anaweza kukaa, lakini bora zaidi ni usiku mmoja au mchana. Ndio maana mtu anakaa usiku leo ndio amekuwa amechukua hiyo, amekosa kukaa siku nzima ile au masiku 10 yote kukaa kwa muda mfululizo, anakaa usiku tu, mchana anaondoka. Imekubalika, ndio ipo hiyo. Kwa maana mfano ikifika Ramadhani mtu anakaa itikafu usiku tu, anaingia usiku, anatoka asubuhi, sawa. Na kuna mwingine anapiga usiku na mchana wake wote kwa siku ambazo ameziweka. Anaweza kana siku 10 lakini akaazimia 21 mpaka 25, 26 anaingia usiku na toka asubuhi. 27 mpaka anamaliza hatoki moja kwa moja. Hii ni tegemea na mtu na faragha yake, lakini yote inaruhusika. Alilokaa Mtume sasa mpaka anakufa ni siku 10 za mwisho wa 10 Ramadhani, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni mpaka namaliza, hakuwa akiona na kutoka. Sawa eh? Wabillahi tawfik. Na
Swali langu linakuja kwenye kukaa itikafu kwa pamoja. Wanaposwali watu itikafu usiku pamoja kwa jamaa, kuna watu wanarefusha kisomo sana kwenye swala. Sasa lile wajibu ni lipi, kurefusha au kufupisha? Kwa sababu kama kuna watu wa aina tofauti
swala ikiwa ni ya fardhi, basi ina utaratibu wake ni ule ule. Imamu anatakiwa achunge mazingira na hali dhurufu za watu, hatakiwi kurefusha kupita kiasi. Ile ya kurefusha ni sunna ambayo ni ya kujitolea, si fardhi. Alikuwa hawezi kusogea pale, lakini kama ni fardhi iende kawaida tu, isirefushwe kwa sababu mnaokaa itikafu si nyote mnaosali, bali ni jamaa. Kwa hiyo hata watu wengine moja itikafu wanakuja kusali pale, kwa hiyo lazima utaratibu chunga ule ule.
ya usiku ya usiku, visimamo vya usiku.
Sala ya usiku, visimama usiku, mwalimu mtakapokubaliana na mwalimu, hata kama juzu 10 kwa pamoja, piga tu mwalimu, ruhusa. Nasemea faradhi kwa swala za usiku ina tatizo. Mwalimu, simekaa itikafu ni sunna ile, kwa wale wanaofuata pale mnakubaliana, kama hawezi atasema hawezi, atasali peke yake, si lazima afuate pale jamaa, atasali peke yake, ruksa. Madhali hawezi kukaa na jamaa, kama anaweza shekhe, twende juzu 5 6, mwalimu ziende. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wasallam. Jazakumullahu khairan. Sallallahu ilaykum.